Mimi naendelea kumshukuru Mungu. Tumeanza maadhimisho haya tarehe 14. Tumefanya mambo mengi ya kijamii, lakini kubwa kupeleka elimu na hasa kwa vijana wetu kujua tunaposema miaka 60 ya Muungano ni nini. Lakini imehitimishwa vyema juzi na hotuba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli mama ametupitisha kwenye historia, ametupitisha tulipo na ametukumbusha nini jukumu letu katika kuenzi miaka hii 60 ya muungano wetu. Na sisi leo kama mkoa tunahitimisha katika viwanja hivi. Tumefanya mambo mengi kama wenzangu walionitangulia walivyosema. Tumefanya usafi, tumefanya mambo ya kupima afya mbalimbali za watu, lakini tumeshiriki midahalo mbalimbali, tumeshiriki maadhimisho, tumefanya michezo mbalimbali. Yote haya na sisi kama mkoa tunaenzi muungano wetu. Kwa namna ya kipekee sana niwashukuru sana maafisa habari wetu, wanahabari wa mkoa wa Singida. Kila ninapopita kwenye mitandao naikuta Singida iko live. Kwa kweli hivyo ndio tutakavyopenda Singida yetu iwe hivyo. Kazi hii nzuri mnayofanya, tutaendelea kuwapa ushirikiano. Bila nyinyi hakuna atakayejua Singida tunafanya nini. Lakini kubwa zaidi ni washukuru wanamichezo wenzangu. Leo tumejitoa kweli kweli, na hapa leo hakuna hotuba. Hapa leo ni burudani. Tutaona kama alivyosema katibu tawala, wale wanaoweza kucheza mpira, kuvuta kamba, kukimbia na magunia. Kila mtu na kipaji Mungu alichompa kucheza bao, drafti, karata, na sisi wapiga kelele, waimbaji wa muziki wa zamani, wa sasa, mtatusikia. Yaani wala halihitaji kuomba. Mimi katika maisha yangu muziki kwangu ni tiba. Muziki nikikasirika huwa naimba napata faraja. Nikiwa na stress huwa naimba naondoa stress. Nikiwa na furaha huwa naimba kucherish ile furaha ambayo ninayo. Nikiwa na kazi ngumu huwa naimba ili niweze. Kwa hiyo kila mtu ana kipaji chake kadri Mungu alivyombariki, tutaviona hapa leo. Lakini mazoezi ni afya, ni tiba, na tayari tuna maelekezo ya serikali kwamba kila mwezi angalau mara moja tukutane tufanye mazoezi ya pamoja, lakini ni kila siku mfanye mazoezi huko mliko, uwe shambani, uwe kazini, uwe ofisini, uwe barabarani, fanya mazoezi kwa ajili ya afya yako. Na sisi kwa kutekeleza agizo la serikali, kila wilaya nawaelekeza hapa leo, kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi tutaanza na usafi, tutamalizia kwenye kiwanja ambacho mmekipanga, tutafanya mazoezi ya pamoja, tutafanya mabonanza kama haya ili tuendelee kuishi kindugu, kirafiki, kijamaa, lakini kubwa ni kujenga ari ya kufanya kazi kwa bidii zaidi. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana. Na wale wa kuvuta kamba, wewe itifaki lazima izingatiwe. Yaani ukinivuta mimi leo maisha yake.
Singida oye! Singida moto! Basi bonanza hili la mkoa wa Singida leo tarehe 27 nimelizindua rasmi.
Asanteni kwa kunisikiliza.
Mazoezi ni afya, lakini zaidi mazoezi yanatuleta pamoja, yanajenga undugu. Sisi ambao ni mashabiki wa timu za mpira tunafahamu kwamba kupitia mazoezi, kupitia michezo, undugu wetu unaimarika, umoja wetu unaimarika. Hivyo hivyo tunategemea muungano wetu utaimarika kupitia mazoezi, kupitia mabonanza kama haya. Shughuli ni ya kwako, umeliasisi jambo kubwa na jambo zuri. Tulifanya jambo hili katika mkoa wetu na wilaya zetu zote liwe endelevu. Utupangie tu siku, lini, muda, ili sisi na sisi tufuate utaratibu huu ambao umeuanzisha, ambao kwa kweli ni wa kuigwa na ni mfano bora kabisa.
Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, kwanza naomba nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Toka umeingia katika mkoa wetu wa Singida hatujapoa. Tunaona jinsi Kulivyokuwa na amsha kubwa, lakini pia na DC wetu na sisi watu wa Singida mjini hatujapoa. Tunashukuru sana. Katika maadhimisho ya miaka 60 tumeweza kufanya kazi mbalimbali, na leo asubuhi tumetoka kwenye usafi, lakini pia la kumshukuru Mungu ni kuja kunyoosha miili hapa, na ninaomba zoezi hili la kufanya mazoezi liwe endelevu ili angalau tupunguze na vitambi kidogo. CCM oye! Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tuko pamoja, tutawaunga mkono, lakini tunaamini kwamba Singida ipo salama na ipo salama sana.